Tu la Tanzania kwa ujumla, katika ligi hii ya wanawake jamani, inahitaji nayo support. Usione hapa naongea sauti imeisha. Ni kwa sababu nilikuwa ninajaribu kuileta ile nguvu tunaoiweka katika vilabu vya wanaume, tunajaribu kuwapa support pia wanawake.
Wanawake
Kwa kweli unaona sisi hawa makolo hawa wanawake walikuwa wanatusumbulia sana Yanga Princess, lakini unaona leo uwepo wetu wa mashabiki tumeingia tumeliamsha mwanzo mwisho, wamepoteana.
wamepoteana, wamepoteana.
Huyu anaingia kule, huyu anapita kule, chuma ndani. Kipa wao mimi nawaambia sasa pale kuna kipa. Kipa kila ukipiga mpira nje anadaka pale pale.
Sema kwa degedege wanajiweza.
Bwana, mimi nawaambia tu kwamba mashabiki wenzangu wa Young Africans, wachezaji wa Yanga Princess wanahitaji nguvu zetu sisi mashabiki. Tujitoeni, na unapokuja kuisupport Yanga Princess, vaa jezi yako ya timu yako ili tujuane vizuri unapoingia.
Ndio.
Mbona tunapokuja kuzisupport timu zetu zile sijui wale mnaokuwa mna support sijui Namungo, mna support sijui Simba, sijui Kolo, mbona mnakuwa mnavaa jezi?
Upande wa pili nini?
Sasa na sisi, mimi niwaombe mashabiki wangu wenzangu wa Yanga, sisi tuwe mfano. Tunapokuja kuisupport Yanga Princess, tupia uzi wetu, uzi wako, vaa jezi yako, njoo uwanjani. Wale wachezaji wamevaa jezi. Sasa ukija umevaa dela, umevaa sijui shati, sijui inakuwa haipendezi. Vaa jezi yako jimwambafai, hata unapompa moyo mchezaji anaona hey, yes, kweli wale ni Yanga wenzangu, au wale na wale makolo akijiangalia kule wanaona ni makolo wenzao. Hivyo vaa jezi njoo. Hii itasaidia hata ligi yetu pia kuongeza morali na kukua. Unajua ligi ya wanawake kwa kweli bado iko nyuma tu. Hiyo ni ukweli. Hiyo iko wazi. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki tujitokeze kwa wingi. Hii ligi ya wanawake nayo inahitaji sapoti za mashabiki. Sisi kama Yanga, Yanga Princess ni ya kwetu, Yanga wanaume ni ya kwetu, Yanga B ni ya kwetu, Yanga watoto, Yanga wakubwa, yote ni ya kwetu sisi.
Ndio. Ndio.
Sisi kama Yanga tunapokuja kuisupport Yanga, tunakuja kuisupport Yanga kama Yanga. Salamu tarehe 30. Hapo ndipo penyewe. Hapo ndipo penyewe.
Ndipo penyewe.
Hapo ndipo penyewe. Bwana, unaambiwa saa 2 au saa 3 kitakuwa kimeshaeleweka. Wako kule bondeni kwa Madiba. Leo wanachezea nkwa za shingo, wanakuwa na mistress, ukimgusa shati unaambiwa nani? Utawasikia nani kagusa kichwa changu? Kumbe umeshika shati. Kwa hiyo wanatoa stress, wanarudi hapa na stress yao, tunakutana tarehe 30, wanakuja na mawazao, na yule jamaa alisema nina deni na Namungo kashalipa.
Tarehe 30 tayari jana kalipa hiyo.
Kuna watu waliwataja. Sasa mimi hapo simalizi. Mimi simalizi yaka.
Au ni makolo.
Simalizi.